Wakati Zuchu akionyesha wivu mkubwa kwa mume wake Diamond Platnumz, ndio huku upande wa pili wa Mange Kimambi kumeonekana kuwa na shangwe. Masaa machache baada ya Zuchu kupost Insta pale story kuhusiana na wivu mkubwa ambao yuko nao kwa Diamond, wakati Diamond akionekana yuko kifua wazi akiwa dressing room akielekea kwenye fashion ambazo Adidas ndio wahusika wakuu. Sasa upande wa pili kwa Mange Kimambi kumeonekana kuwa na shangwe baada ya Zuchu kuposti Insta story hiyo dedicate kuelekea kwa Diamond Platnumz kuonesha hisia zake na wivu mkubwa. Kwa Mange Kimambi kumeonekana na furaha kubwa. Mange Kimambi baada ya Zuchu kuposti Insta story ile, naye akaweza kuweka ujumbe kupitia Insta story ndani ya page yake ya IG Instagram na kucheka kwa kuanza na kimoji cha kufurahi, kisha akasema siku zote hakuna mahusiano ya mbali yanayodumu na siku zote hakuna wanandoa ambao wanaweza kukaa mbali ndani ya mwezi mmoja, lakini pia hakuna mwanamke ambaye anaruhusu mume wake kuwa transparent. Kisha akaweka emoji ya kucheka kwa mara ya pili, kisha Mange Kimambi akamaliza. Sasa inaonekana kabisa kwamba Mange Kimambi kwa muda huu yuko kwenye kilele cha furaha sana. Inaonekana Mange Kimambi furaha yake kubwa ni kumuona Zuchu akiwa anasononeka, ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya Mange Kimambi awe na furaha na si Zuchu kuwa na furaha. Hii inaonekana kabisa kwamba yeye Mange Kimambi bado yuko kwenye kampeni yake nzito ya kuhakikisha kwamba Zuchu hawezi kuwa na furaha katika mahusiano yake. Tunakumbuka kwamba yeye Mange Kimambi miezi kadhaa iliyopita aliweza kusema kwamba dhahiri kupitia ukurasa wake wa Instagram hawezi kukaa kumwona Zuchu akiwa na furaha, lakini pia hawezi kukaa na amani akiona Zuchu anafunga ndoa na Diamond Platnumz. Licha tayari ya Zuchu kufunga ndoa na Diamond Platnumz, mwanadada Mange Kimambi bado anatimiza dhamira yake ya pili kwamba hatapenda kumwona Zuchu akiwa na furaha. Ndio kitu ambacho Mange Kimambi anazidi kukionyesha kwa bibie Zuchu mpaka muda huu. Okay, mpaka muda huu pia yeye Zuchu hajaweza kujibu kitu chochote kile baada ya Mange Kimambi kuonekana kumjibu kwa kile ambacho Zuchu alikiweka kupitia Insta story yake akionyesha wivu kwa mume wake. Okay, kwenye session ya comment hapo unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho mwanadada Mange Kimambi anazidi kukionyesha na kumwandama kwenye mitandao ya kijamii mwanadada Zuchu, licha ya Zuchu yeye kuonekana kutojibu chochote. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.